Mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kulala naye ni wewe hapo.
We toka, yani sikutaki. Mimba upate huko alafu uje unisingizie mimi?
Amadi, sasa mimi hapa siondoki.
Angelina, isifikie stage mpaka nikaanza kukuchukia. Bora uwe mwazi na ukaniambia ukweli, hiyo mimba ni ya nani? Sijui unanielewa?
Hivi Amadi, unajisikia vizuri kweli? Tambua wewe ni mwanaume wangu wa kwanza kunifundisha ujinga na sikufuatilia masomo. Afu leo unaongea ujinga kusema hii mimba sio ya kwako. Unaniona mimi mjinga au malaya kweli hapa kijijini?
Angelina, japo sijasikia upo kwenye mahusiano mengine, na hiyo sio sababu ya kukufanya kwamba mimi nikubali hiyo mimba yako. Nachoomba ni kitu kimoja, hapa kwangu ukauke, na sitaki nikuone unafika tena hapa. Lakini pia tafuta baba halali wa hiyo mimba, na tena ukome kunitaja mimi kama ni baba wa hii mimba.
Hivi Amadi, unaniona mimi sina akili timamu eh? Basi nakwambia hivi, kama kwa hili utaikubali, basi kwa sheria utaikubali.
Basi Angelina, usiwe mkali namna hivyo, tufanye yaishi. Mimi nikubali kuwa ni baba wa hiyo mimba,
Happy, happy, happy. I'm happy, happy, happy. I'm happy, happy,
lakini nakuomba jambo hili moja, hiyo mimba uitoe,
Unasemaje? Naomba ukome kuongea kauli kama hiyo. Nadhani umenielewa. Tena usirudie tena.
ili wewe uweze kutimiza ndoto zako katika masomo na mimi nisiishi kwa wasiwasi.
Nimesema hivi, sitoi hii mimba. Narudia tena, na sitoi hii mimba. Ninachokitaka kwako, uanze kuihudumia hii mimba na ukajitambulishe nyumbani.
Angelina, unavyoniona hapa, kila kitu namtegemea kaka. Sina uwezo wa kujitegemea mwenyewe, na hivyo unavyoniongezea hiyo mizigo, nitaiweza kweli Angelina?
Amadi, kama utashinda kunihudumia mimi na kufuata ninachotaka mimi, basi sheria itafuata mkondo wake.
Mizimu ya jitu. Ewe jemedali, samani wa kusumbua, ila tunaomba tuendelee na kazi. Kazi ya kuangamiza hiki kijiji. Na wakati huo tukimshawishi King, yule mlinzi mwenye kiburi na mwenye msimamo. Endapo akikataa, tunaomba tumuue kikatili sana kama baba yake. Tunaomba kibali chako jemedali. Tangu Jitu alipounguza uso wake na kutupa mabondeni na wanakijiji, ila leo Jitu anaomba uso wake utakatike na aweze kuongea.
Kama Jitu anahitaji kuongea, basi anatakiwa ale ulimi wa binadamu na sauti yake itarudi kama mwanzo.
Na anywe damu ya mimba iliyoharibika, uso wake utatakatika, atakuwa kama kijana mdogo.
Shika begi lako.
Mwalimu, naomba tupate muda wa kuongea. Na kama hutojali, naomba tuingie sebuleni kwako.
Nisikilize. Muda umekwenda sana. Na inawezekana mjomba wako akaanza kukutafuta. Sasa naomba urudi nyumbani muda huu. Sitaki kuona mzunguko mwingine. Nahisi umenielewa.
Basi tuongee hata kidogo tu mwalimu. Naomba nikusimulie yaliyonikuta huko.
Mbona kama sio muelewa? Mimi nimekwambia hivi. Nachokiamini kwako kila kitu kimeenda sawa. Sijawahi kusikia au kufikiria kwamba siku moja utafika kuharibu kazi yangu au kazi yako. Uko smart kuanzia darasani na uko smart katika kila kitu. Uko very smart. Kwa hiyo mimi nimekuelewa. Wewe nenda. Kama muda wa kuongea tutapata, tutaongea vizuri kabisa.
Basi sawa, jioni njema. Ila naomba unifikirie maisha yangu ya baadaye. Na kutegemea wewe mwalimu, ndiye utakayeniokoa katika maisha yangu.
Angelina, mimi nimeshakuelewa. Na nipo hapo kukusaidia. Ndio maana yote haya natenda. Ah, nenda. Huyu binti yuko very smart. Yaani ashaanza kuteka akili za wanaume. Ameshaanza kucheza na akili za wakubwa. One day ataweza kutimiza ndoto zake. Ah, Jesus.
Huu ni muda wa mafundisho. Kwa nini hatutaki kwenda mafundisho wote?
Tukafanya nini mafundishoni? Sasa hivi tunaishi kijanja.
Leo ni siku ya mafundisho. Twende kanisani tukajifunze kuhusu Mungu.
Sasa hizi sisi tunaenda kucheza mpira ng'ambo, hatuna muda wa kupoteza. Kwani lazima mafundisho yanasaidia nini sisi?
Mungu anatulinda na uchawi na yeye anatupa uzima.
Naenda kubadilisha nguo lakini nakuja.
Afu aache ujinga.
Usimfuate Kenneth, jiandae twende mafundishoni.
Nguvu zako ni zile zile, ufalme wako ule ule, tumaini langu lile lile, bado naamini na kuamini wewe tu. Oh, give me peace overflowing, give me love overflowing, give me
Ni wewe pekee uliye mwaminifu, mwema kwangu. Ni wewe pekee uliye mwaminifu, rafiki yangu. I believe in you, my God. I believe in you. I believe in you, my God.
Mume wangu, sasa tunaingia katika kipindi kigumu sana. Na hali hii inataka kujirudia kama miaka iliyopita. Na kipindi hiki kinataka kuwa kigumu sana kuliko miaka iliyopita.
Ama kweli mke wangu, unachokizungumza ni sahihi kabisa. Na hii vita ni mbichi kabisa. Na nikifikiria Jitu jinsi alivyouawa kikatili hapo kijijini, na ninaamini hichi kijiji kipo sehemu hatarishi sana. Kwani mke wangu, ina maana mtoto hajarudi hadi saizi?
Kama kawaida mwanangu ni mtiifu sana. Kila akitoka shuleni lazima apitie kwenye mafundisho ya dini. Kwa nini mume wangu usiende kusali kama mwanao? Naomba upate wokovu, ukombolewe katika majanga ya dunia. Maana hili swala la Jitu sio mchezo, wengi wamepotea. Hebu fikiria, katika hiki kijiji mmebaki wagambo watatu tu, wengine wote wameteketea katika kupambana na Jitu kipindi kile. Sasa mume wangu, ili tuweze kushinda katika hii vita, tujaribu kwenda upande wa pili, tumkabidhi Mungu ili tupambane na huyu Jitu kwa maombi.
Unajua mke wangu, Wewe una imani sana ya kimungu. Basi na mimi nitajaribu kuwa upande wako. Na iko siku nitaenda kanisani pamoja na wewe, lakini sio leo wala kesho.
Sawa, sitokulazimisha, maana kikubwa ni imani yako tu.
Sawa, haina shida mke wangu. Saa hizi itabidi tuwe makini sana kwa kweli. Ila wacha mimi nikalale, lakini naomba nipikie kwanza.
Unachungulia nini wakati hapa ni nyumbani kwako? Unayatambua makosa yako eh? Angelina, kuanzia sasa wewe sio mwanafunzi. Sitaki tena nisikie habari za masomo, bali kwa sasa ujiandae kwa swala la kuolewa. Wewe ni mke wa mtu kuanzia sasa. Huo ndio muda wa kutekeleza yale uliyojifunza unyagoni.
Mjomba, uliniahidi kupambania ndoto zangu, na ndoto zako mimi zipo katika hii elimu ninayoipambania.
Mjomba, mimi ni baba yako na mimi ni mama yako, lakini kwa sasa sina hela ya kukusomeshea wewe. Nina madeni mengi sana ambayo nashindwa kuyalipa tangu mwaka juzi. Fikiria, hata hela yote niliyouzia kahawa yote nimepeleka kwenye deni na bado nadaiwa 600,000.
Mjomba, kwa sasa tuna shamba kubwa na tunafanya kazi kwa bidii. Mimi naamini tutaweza kuyalipa hayo madeni na kuyamaliza.
Usichokijua, mkataba wa deni hili linaishia ndani ya wiki hii, na sidhani kama nitaweza kulilipa deni hili. Na shida iliyopo, nisipomaliza kulipa deni ndani ya tarehe 15 itabidi nilipe mara mbili ya 600,000 ambayo ni 1,200,000. Mhusika nayo nidai deni hilo ni Ndodo, lakini ameomba anataka kuoe wewe ili deni hili liwe sehemu ya posa.
Mjomba, unanilazimisha mimi kuolewa ili mimi nikae sehemu ya malipo ya deni lako, na unanilazimisha kuolewa na mwanaume nisiyempenda, na sina ndoto ya kuolewa na mwanaume kama huyo. Ukinilazimisha niingie katika ndoa hii, naweza nikanyanyasika kama mabinti wenzangu wanavyonyanyasika katika kijiji hiki kwenye ndoa zao. Napambania kusoma ili siku moja nije kuokoa mabinti wanaoingia katika ndoa za utotoni, maana hawajui maana halisi ya ndoa, wanabaki tu kunyanyasika. Au mjomba, unatamani mimi ninyanyasike kama wanavyonyanyasika mabinti wengine?
Mtoto una bahati wewe, una bahati. Mtoto mzuri, mtoto mzuri. Unatoka wapi na unaenda wapi?
Natokea shuleni naenda kanisani kwenye mafundisho.
Leo una bahati, umekutana na mjomba, nataka kupe zawadi eh? Mtoto mzuri. Sandakarawe. Haya mtoto, nimekuja na zawadi hapa. Sandakarawe. Sandakarawe. Mtoto mzuri, una bahati, chukua hapa. Mtoto mzuri, mtoto mzuri, chukua.
Mama amenikataza kuchukua zawadi za mtu nisiyomjua.